Hayo yakijiri, muungano wa madaktari nchini KMPDU na ule wa matabibu nchini KUCCO umeitaka serikali kuchukua hatua za dharura kuwalinda maafisa wa afya na umma vilevile kutoka kwa hali mbaya ya afya ya akili na msongo wa mawazo inayoenea kwa kasi. Wakizungumza katika kikao na wanahabari, mwenyekiti wa KUCCO Peterson Wachira ametaja hali hiyo kama tatizo la afya ya akili la kitaifa linaloathiri vijana. Maafisa wa afya na hata maafisa wa polisi wakitajwa kuwa kwenye visa ama katika visa vya machafuko ya maandamano wakitajwa kuathirika. Mauaji na vilevile kukamatwa kiholela pia zikiwa zimetajwa kama sababu nyinginezo.
Our members, as we stand here, a good number of them are traumatized. Some have actually fallen victim to this culture of violence, mostly meted by police and the goons. And even those who are in the facilities, they are also traumatized by the things that we are seeing. And that is why we are saying that it is time for introspection, because sobriety is needed.
This is a clear indication that there are chaos. And whenever chaos are there, we cannot expect ourselves in any way that we can prosper. So as unions of health sector, we are saying that we already are underprivileged by the amount of resources that we have in the public health care. It is therefore a way that we are going to overwhelm the already overwhelmed health services in the country.
When the police are always the subject, we talk about them. We have actually, how can I say, we have actually made them not to look like human beings. What do you think they have anything to protect? Every time we do that. So we have built camps, and every time we go out to demonstrate, we have camps. Therefore, we call upon the leadership of this country to sit down and rethink. You don't kill your child for challenging you. You must actually look for a way of bringing them together, reason, and get solution.
Hayo yakijiri, hofu imeonekana kutanda.